Toka unanawa uso.
Unainuka kidogo mheshimiwa, tuangalie.
Nimechoka sana leo, kazi kubwa huku.
Naona mkuu.
Kwa hiyo maji yanatoka. Kwa hiyo machinga maji sawa sawa.
Na kuanzia tarehe 1 walileta utaratibu wa kuwa wanalipa 100 100, tunachinja mbuzi tunaisha.
Meza ziko wapi za wateja? Tuwekee meza hapa na viti. Weka hapa viti, tuko hapa, mfungulie soda. Tumekuja kuweka baraka Buhongwa. Sokoni hapa. Tuko sokoni hapa. Machinga hapa. Toilet yenyewe mnatoza shilingi ngapi? Toilet kawaida yenyewe kwenye maeneo yenu ni shilingi ngapi mtu akwenda kutumia huduma? Naam. Sasa niko hapa Buhongwa. Hao wananchi wanatoza shilingi 300 ya dala. Kwa nini wasipunguziwe ikawa 200? Naam. Unasema? Nilifanyia kazi mara moja. Wako wengi mno. Unajua unapokuwa na watu wengi huwa unapunguza gharama. Kwa sababu unapokuwa na watu wengi kwenye jambo lolote huwa gharama inapungua kwa walaji. Kwa mtu anayeuza chakula sahani moja shilingi 5,000 akiwa na watu 10, wakiwa watu 200 anapunguza chakula mpaka buku. Kwa nini? Kwa sababu anapata faida kwa ule wingi pia. Kwa hiyo naomba hilo mliangalie basi. Lakini yule mtu mwenye ufunguo saa 12 anaondoka, inakuwaje? Funguo pia uongozi ushirikishwe wa machinga hapo, uwe na funguo. Kwa sababu unapoondoka na ufunguo maana yake umefunga huduma za eneo lote, hamna mtu hata mmoja ndani. Maana hata niko hapa mimi tunakunywa soda hapa. Sasa tukizidiwa hapa tunaenda wapi? Tutajikuta tunaenda kwenye mahindi. Tutadhalilika hapa. Kwa hiyo tusaidie kwenye hilo. Na umeme pia hapa, giza linaingia hapa, kuna biashara ya usiku hapa, chakula, nyama na vinywaji, biashara hizo zinaonekana hazifanyiki. Ha? Ukija saa 3 hapo utaona hizo taa zinamulika wapi na wapi hazimuliki. Mimi niko kwenye kona hizo, ukiangalia hata mlingoti hamna kitu. Na nasubiri hapa mpaka saa 3 hapa, niko mpaka usiku nitakuwa hapa. Wewe uje njoo usiku tu uone mwanga uko wapi uko wapi na maeneo ya biashara, kwa sababu biashara hapa wananchi wengi wanataka kuja kununua vyakula jioni au siku ya weekend wanataka kubeba mzigo mkubwa. Wakija watu wamefunga. Kwa hiyo ina maana hawapati huduma. Kwa hiyo naomba waje watu, na mkija saa 2 ndio saa nzuri. Muingie huku muone huo ndio unafanya biashara huku inakuwaje. Hali ya namna hii. Kwa hiyo mitaa inatakiwa iwake, alafu kuendelea kuboresha hizi huduma. Asante. Nataka nifungue Mwanza Machinga SACCOS na walengwa waliomo humu, watakao kuwemo humu kwenye hili soko, masoko yaliyoko Nyamagana na Ilemela nataka tuanze. Kwa hiyo kila aliyeko humu, awe mwanamke, mwanamume, kijana, ana halali ya kukopeshwa fedha za mradi huu. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, vijana wa kike na wa kiume, akina mama, zile asilimia zenu zinazotoka halmashauri tutazileta kwenye maeneo haya waliomo humu.
Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ndio hicho nitakachosisitiza, walengwa ni wahumu. Kwa hiyo endeleeni kushika vibanda vyenu, orodha iwe sahihi ya vibanda. Nami nitakuja kukagua kibanda hiki nani anauza. Na mimi kwanza nitaanza nami kupitia moja moja mpaka nimalize, na ile orodha niwe nayo ya waliopo mpaka sasa hivi. Mniandalie wiki ijayo. Uongozi wa hapa wote mniandalie na namba gani, na mimi nitapita nijiridhishe. Hela ikiingia, ninyi ndio walengwa wa kwanza.